Moja. Makofi na vigelegele tafadhali.
Shirikisheni makampuni ya uchapishaji na wadau wote kutoka sekta binafsi ili tupunguze gharama za uchapishaji. Hayo ni maeneo ambayo tunaweza tukaweza kupunguza, alafu kwa uwezo wa fedha tulionao tukamudu kuweza kuchapisha vitabu vingi. Lakini la pili, tafuta mikopo nafuu kwa shule na vyuo ili kuwawezesha kununua vitabu na vifaa vya kujifunzia. Tunataka sasa kila shule ipate vitabu kutoka hapa. Tuna benki ya kutosha ya vitabu ambavyo tumezianzisha hapa. Lakini tuanzishe na kuhamasisha matumizi ya vitabu kidigitali. Tunao mpango ndani ya TAMISEMI wa kila sekondari na msingi kuanzisha maabara ya kompyuta ili tuweze kujaza vitabu. Mpango huu sasa uwe ni maelekezo maalum kutoka wizara, lakini TET isimamie. Lakini pia nitoe wito kwa wadau. Tumeelezwa kwamba azma hii ya kufikia kitabu kimoja mwanafunzi mmoja na ununuzi wa kompyuta za kuhifadhia vitabu inahitaji fedha shilingi bilioni 297. Bilioni 297 za Kitanzania. Bado tuna safari ndefu. Leo tumepata bilioni 1 plus kutoka bilioni 297. Tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini tunaweza. Nataka niwaambie, hakuna ambacho hakiwezekani. Kama leo ghafla ghafla kwa haraka haraka mmeweza kuchangisha bilioni 1, kama leo kwa haraka haraka mwanafunzi mmoja kitabu cha shilingi 2000 na mjomba Mpoto amechangisha mamilioni hapa, tutashindaje kupata bilioni 297? Hebu tujipange vizuri, tuweke mikakati mingi, tuwakaribishe wadau, tuungane pamoja, tengenezeni matukio ya kutukusanya ili tuweze kuchangia kila siku. Tutazifikia hizo bilioni 297. TET, endeleeni kuhakikisha kwamba hii inawezekana. Tunaweza pia kuanzisha zoezi la uchangiaji huko kwa wadau ndani na nje ya nchi. Malengo yetu mpaka tunapohitimisha mwezi Juni tutaja kupata kiasi cha fedha ambacho tumekipata, na haya ndio malengo yetu.
Matembezi haya pamoja na maadhimisho ya miaka 50 yamejikita katika kukusanya fedha kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo serikali, sekta binafsi, mashirika ya dini na watu binafsi, kuchangia upatikanaji wa kiasi cha shilingi bilioni 297 milioni 296 laki 272 691 zitakazowezesha kuzalisha vitabu kufikia uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kiasi hiki cha fedha, jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 767 946 634 zitatumika kununua kompyuta mpakato maalum 15,934 kwa ajili ya kupakiwa vitabu vya kiada na ziada katika nakala laini pamoja na maudhui mengine ya kielektroniki kwa wanafunzi wote wa kidato cha 5 na 6 katika mikoa 10 ya Tanzania bara na Zanzibar kwa uwiano wa kompyuta moja kwa mwanafunzi mmoja. Mikoa hii 10 ya awali itasaidia kujifunza namna ya kuendelea na mikoa mingine iliyobaki.